Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu na ujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Leo ni tarehe 28 mwezi huu wa sita mwaka 2026. Ripota wa Kiislamu katika nchi ya Burundi. Niko hapa ni Hamza Mahane kupitia Al Huda TV Burundi. Leo tunafungua, leo tunamulika katika Markaz Al Hikma chini ya kiongozi Imam Mrajabu. Leo kuna nini hapa? Tumekuja kutembelea na kuweza kuonesha matukio muhimu ambayo yanayokuja kufanyika dakika kama chache. Mgeni rasmi kuweza kutoka katika nje ya Burundi, katika bara la Ulaya, atakuwa yuko hapa chini ya Markaz Al Hikma, si mwingine anaitwa ni Maalim AHMED MOHAMED Kassa kuweza kutoka England. Atawasili hapa dakika kama chache kupitia ndani ya Markaz Al Hikma ambayo inayopatikana hapa Burundi, hususan ni Bujumbura hapa maeneo haya ya Cibitoke, barabara ya tatu. Lakini nini lengo lake la yeye kuweza kuwasili hapa? Kwachomleta ni kimoja tu, atafanya ziara fupi kwa watoto hawa, lakini kadhalika atakuwa ameelekea moja kwa moja katika masjidi ambayo inayopatikana Cibitoke pale barabara ya 8. Kuna semina maalumu sana ambayo inakuja kukaa nao, anakuja kuzungumza na viongozi wa Kiislamu haswa hususan ambao wanaopatikana huku maeneo ya Komine Ntahangwa. Ataongea na viongozi, lakini huku tayari atakuwa pamoja na maimamu. Nikukumbusha jambo la msingi sana ambao unaendelea pia kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu. Subscribe channel yetu. Ripota wako wa Kiislamu nitakuwa niko hapa, si mwingine ambaye utaendelea pia kunitazama katika mitandao mbalimbali. Mimi ni Hamza Mahane.
Laila amehifadhi juzu 30, mashallah, mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, sikilizeni, khairukum man taallama alquran. Mashallah, kumbe mnajua nyinyi wote eh? Lakini hadithi moja nzuri mtakuwa mnaijua, anasema hivi, inna lillahi ahlaini minan nas, inna lillahi ahlaini minan nas, Mwenyezi Mungu yuko na watu wake wawili, wa watu ambao anawapenda, watu wake kabisa wa karibu. Masahaba wakamuuliza, man hum ya Rasulullah, ni watu gani hao watu wako, watu wa Mwenyezi Mungu? Mnawajua ni watu gani? Akasema hivi, ahlul Quran wa khassata, watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, watu wake kabisa Ni ahlul Quran, watu wenye Quran, watu ambao wamebeba Qurani ndani ya nyoyo zao. Hao ni anasema wa khasata, yani ni watu special wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anataka kuwa miongoni mwa ahlullah? Apanishe kidogo. Nani anataka kuwa miongoni mwa ahlullah wa khasata? Ninyi wote mashallah, kwa sababu mmebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua wapo Waislamu Waarabu wanakujua Kiarabu vizuri, lakini wako wengi hawakuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, hawakuhifadhi Qur'ani ambayo imekuja katika lugha ya Kiarabu, na wenyewe ni Waarabu, wanasoma Kiarabu, wanazungumza Kiarabu. Lakini nyinyi mmekuwa hapa hamjui Kiarabu kama lugha, sio lugha yenu asili, lakini ona vitoto vidogo vile mmekaa mnahifadhi maneno mazito ya Allah ndani ya nyoyo zenu. Mnaona ule utukufu mko nao? Mnamzidi yule Mwarabu mwenye kujua Kiarabu lakini hana chochote ndani ya moyo wake cha Qur'an. Na mwenye Mtume anasema mwenye hana chochote ndani ya moyo wake cha Qur'ani, huyo kalbaitil kharab, ni kama nyumba ambayo imebomoka haina chochote ndani yake. Sasa mwe mmebeba ujumbe mkubwa wa Allah. Msijioni mko hapa Cibitoke sehemu ya mwisho mwisho huku, la, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu mko na daraja iliyokuwa kubwa. Sikiliza vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaumul qiyama watu watakuja, nyinyi wenye kubeba Qur'ani watakuja. Fayuqalu li sahibi alquran, ataambiwa yule mtu mwenye Qur'ani, iqra wartaqi, soma vile ulikuwa unasoma, wartaqi, panda daraja, warattil kama kunta turattil fil dunya, soma Qur'ani vile ulikuwa unaisoma duniani kwa tajwidi na nini, unavile unapandishwa daraja yaumul qiyama. Sasa mwe mko ni watu wakubwa, watu watukufu kwa kubeba hichi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu awabariki katika hili. Haya, hebu tumpe mmoja hapa dada. Haya, nisome aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma turaddu. Endelea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Hata hapo hapo
Kuna baadhi ya wanafunzi wamehifadhi Qur'ani, washamaliza Qur'ani nzima. Kuna juzu 17, 18, juzu 10, juzu 7, 1, 2, 3 hivyo kwa ufupi.
Naam.
Kisha kuhifadhi juzu 30 za Qur'an, mnategemea kufanya kazi gani baadaye? Wewe unategemea kusomesha. Khairukum man taallama alquran wa allama, huyo ndio mbora. Haya, lingine tena kusomesha, nyote mtasomesha tu. Naam, Sheikh. Kum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ha? Ikufaidisha wewe? Nani ana, mashallah, nani anategemea kufanya kazi kusaidia jamii kwa hii Qur'ani ambayo mmehifadhi? Kuisaidia familia yako na jamii. Wewe utafanya nini na kwa jamii? Utasomesha. Nani anategemea kuwa imamu? Miongoni mwenu patakuwa maimamu humu, miongoni mwenu patakuwa masheikh. Kina dada kule, nategemea nini baada ya kusha kuhifadhi juzu 30? Kaolewa na kawa unapika chakula nyumbani basi. Haya, niambieni, nataka jibu moja kwa kina dada kule.
Moja ajibu haraka haraka.
Moja ajibu aje haraka. Umeshahifadhi Qur'an juzu 30, unategemea kufanya nini na hichi kitabu ambacho umebeba ndani ya moyo wako? Mmoja ajibu. Naam? Kufundisha. Hakuna kingine? Kufundisha ni vizuri, jambo likubwa sana. Eh? Mashallah, kufundisha ni jambo lizuri. Kumbe nyote mnataka kufundisha. Dada kule wanasema? Naam? Mashallah. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalieni kuwa min ahli alquran, min ahli Allahi wa khassata. Assalamu alaikum.
Naam, kama tulivyokueleza hapo kwamba atakuwa amewasili mwenyewe mgeni wetu kutoka bara la Ulaya na hatimaye yuko hapa ndani ya Markaz Al Hikma. Tayari mara ya kwanza nadhani umemsikia binti ambaye mdogo kwelikweli na amepata bahati ya kuweza kumaliza mashafu mzima na bado akiwa yuko hapa. Al Huda TV Burundi itazidi kuendelea kumulika na kukuonesha ziara hii ambayo anaifanya Maalim Ahmed Mohamed Kassa ambaye yuko hapa. Dakika kama chache tutakuwa tumeondoka hapa na tutakuwa tumekwenda masjidi ambao anatarajia kuweza kuzungumza pamoja na viongozi pamoja na maimamu katika Komine Ntahangwa. Bado tukiwa tuko hapa na tuna ripoti hapa. Nyuma yangu kama unavyoona hapa wako ni dada zangu hawa, lakini kadhalika wadogo zangu pia wako hapa. Na huyu hapa ni mwalimu. Nataka angalau swali langu limoja aweze kulijibu katika mahojiano haya ambayo yanayozidi kuendelea hapa katika Markaz Al Hikma. Ripota ni Hamza Mahane na mwenzangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamza Juma Sumbiri.
Hamza Juma na Hamza Mahane, sote tukiwa tuko hapa.
Naam.
Ni faida gani ambazo unazoziona hapa katika Markazi Al Hikma?
Kikweli alhamdulillah, wanafunzi wanahifadhi vizuri, hiyo ni faida ya kwanza nayoiona. Alhamdulillah.
Wakikuuliza kwamba siri gani ambayo ipo hapa ambayo mpaka unaona mabinti hao wadogo wanachipukia na kuendelea kuikibeba kitabu cha Qur'ani, nini ambacho mnachokitumia ambacho hichi mnaona kwamba ndio nguzo msingi katika hili?
Mashallah. Kikubwa tuna walimu wako vizuri. Wanafunzi, wazazi wa walimu wa wanafunzi wanajua kwamba walimu wa Al-Hikma alhamdulillah wanajitahidi, ndio maana unaona wanawajibika kwa wingi. Alhamdulillah tunajitahidi kuwafuatilia kwa kirefu.
Haya ni maneno machache ambayo ameyazungumza Hamza Sumbiri, lakini moja kwa moja tutajitahidi kadri na hali tuongee na kiongozi mwenyewe hapa, atakuwa na machache ya kuweza kutuambia. Tuendelee kuweza kufuatilia ziara hii ya ndugu yetu Maalim Ahmed Mohamed Kassa ambayo inazidi kuendelea hapa ndani ya Markaz Al Hikma. Mimi ni Hamza Mahane.
Minne kupanda.
Kupanda. Wanahifadhi na wenyewe Qur'ani
Wanaanza kwanza nini kusoma nini hii herufi kaida na baadhi ya sura ni fupi fupi.
hizo kaida na nini Na hawa ni kila siku wanasoma.
Yes, kila siku. Avant-midi na après-midi sawa na muda wao. Juu avant-midi wakiwa ni masomo hapa, après-midi wasoma ni kizungu vice versa.
Wanasoma na Kizungu hapa hapa.
Yes, wanasoma ni kizungu. Kuna hapa hapana hapa.
Sehemu nyingine
Lakini programu ni mwaka kesho ipo ya kusoma ni kizungu na dini ipo programu.
hapa.
Yes. Ipo hii programu mwaka kesho inshallah tumeomba ruhusa.
Serikali itawaruhusu itafuata programu nationale.
Ndio tumeomba ruhusa, nimekubaliwa kwanza.
Imeshakubaliwa.
Yes, nimekubaliwa.
Barakallahu fik. Sawa.
Salamu alaykum.
Hilo jambo lizuri sana.
Na sio kwa nini.
Sawa sawa kabisa.
Kama huyu alitoka ni wa kwanza kwenye nini hii msabaka ni wa hadithi ambao
Wa hadithi ambayo ilikuwa yapi? Morocco.
Online.
Ilikuwa online.
Ndio hivyo.
Mashaallah. Aha. Jina lako nani dada?
Mariam Hassan.
Mariam Hassan. Umehifadhi hadithi ngapi?
30.
30. Hebu nipe mbili tu.
Pia na Qur'ani ni amehifadhi Qur'an
Na Qur'an umehifadhi juzu ngapi?
15.
15 zote. Kweli? Mashallah, mashallah.
Lakini sema ni hadithi
Haya. Ngoja hebu tupe hadithi moja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 22. روى الإمامان مالك والبخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هل ترون قبلتي هاهنا؟ فوالله ما يخشى علي خشوعكم ولا ركوعكم، إني لأراكم من وراء ظهري.
Allahu akbar.
قاعدة في مصطلح الحديث. من صور العلة المتعلقة بتصرف الراوي في نظام الإسناد: رفع الموقوف، أو وقف المرفوع، أو وصل المرسل، أو إرسال الموصول، أو رفع المقطوع، أو قطع المرفوع، أو وقف المقطوع.
Allahu akbar. Allah. Allah. Allah, barakallahu fik. Subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, mashallah. 30. Hebu nikupe ka test kadogo basi. Kadogo tu.
simple, lakini basi wanajificha na wapo wengi hapa.
Ya, kadogo. Wako wengi, hapana kujificha. Nyinyi ni ahlullahi wa khassata. Ninyi ni watu wa Allah, watu special wa Mwenyezi Mungu. Eh? Mtaambiwa yaum alqiyama, yuqalu li sahib alquran, utaitwa sahib alquran. Tazama yaum alqiyama, watu wamekaa wengi, tunasimamishwa hapo, lakini wanaitwa ahlul Quran. Soma kama vile ulivyokuwa unasoma duniani. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aisha, dadasha njoo.
Nyinyi ni watu watukufu. Waarabu wanajua Kiarabu hawakuhifadhi Qur'ani. Ninyi mmehifadhi Qur'ani, mmehifadhi maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe unaekaa ndani ya nyoyo zenu. Naam.
Huyo mtoka ni wa pili kwenye Anusra TV, mpe huyo tu.
Nusra TV, mashallah.
Pale ni kwenye kwa Sheikh Zuberi.
Kasha Zuberi, mashallah. Umehifadhi juzu ngapi muda? 30. Hebu nikupe basi ka test kadogo. Kadogo tu. Haya, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ngoja nitafute aya fulani. Nitafute ngumu au ndogo? Ya rahisi. Nitafute ngumu?
Ngumu.
Kweli? وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم. Endelea.
تغلبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Mashallah.
Naam, katika kuweza kuhitimisha ziara ya ndugu yetu Maalim Ahmed Mohamed Kassa, wallahi nimefurahi leo kuweza kupata nafasi nzuri sana ambayo nilikuwa nikimuona katika mitandao ya kijamii ambayo akiendeleza darsa zake mbalimbali katika nje ya Burundi. Leo yuko hapa katika ardhi ya nyumbani Burundi, Bujumbura. Alhamdulillah, ndani ya Markaz Al Hikma tayari amepita na ameona wanafunzi namna wanavyobobea katika elimu. Tunaposema wanapobobea katika elimu ni Markaz Al Hikma iko hapa. Sheikh wangu yuko hapa, atajibu angalau machache, alafu Tukimbie katika sehemu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahluda.
Mashallah.
Naam, barakallahu fikum.
Furaha yangu mimi ni kubwa kwa kuweza kukuona, kwa kweli Mungu akubarikie.
Naam. Nibariki sote, tubariki sote. Na mimi furaha kubwa sana leo kukutana na Al Huda, nilikuwa nikikuona sana. Kwa hiyo mashallah nafurahi sana kwa pamoja inshallah.
Na asante. Tuko hapa Markazi Al Hikma ambao unadhani umefika mwenyewe na umeona maandalizi yao namna gisi watoto walivyo. Ningetamani angalau neno lako la mwanzo ulivyotarajia, namna gisi ulivyoisikia na namna gisi ulivyokuja kuona, ni vitu viwili tofauti au bado umeona kuna ukubwa ambao unazidi kuendelea hapa?
Kwa kweli nimepata mshtuko mkubwa wa sikutegemea kama ni hivi. Nimefikiri kwamba ni sehemu tu kidogo, chumba tu kimoja kimekaa na wanafunzi, lakini nimekuja kuona kwamba ni uwanja mkubwa na madarasa mbalimbali, watoto wa level tofauti, wadogo, wa chini, wa katikati, wakubwa, wa kike, wa kiume. Kwa kweli hakuna projet nzuri kama hii, hakuna mashruu kubwa kama hii. Allah, Mwenyezi Mungu abariki jambo kama hili.
Amin, amin. Na namna gisi ulivyoona, umeangalia ni asilimia kubwa sana, mimi nimeona ya mabinti ndio ambao wamemaliza mashafu. Kila ambao uliyemnyanyua umeona kama anayejitoa muhanga alikuwa ni wa kike badala ya wa kiume.
Naam.
Nini ambacho ujumbe wako pengine ungeenda kwa wazazi ambao wanawalea au wanawatuma watoto zao hapa?
Yaani jambo hili subhanallah ni jambo lizito sana, jambo muhimu sana. Sijui kama wazazi wanajua thamani ya watoto wao wa kike hasa kuja kuhifadhi Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni jambo likubwa sana. Mtume SAW anasema mwenyewe ambayo hana Qur'ani ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, kai baitul kharib, ni kama nyumba kama bovu kabisa, halina lolote. Sasa leo unapata watoto wa binti wenye kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yuqalu li sahibi alqur'ani yawm alqiyama, Mtume SAW anasema ataambiwa mtu wa Qur'ani yawm alqiyama, njooni, rattil wartaqi rattil kama kunta turattil, soma Qur'ani, panda, panda daraja, mwanao atapandishwa daraja yawm alqiyama. Yote ni nguvu za mzazi. Jambo kama hili wazazi tuelimishe sana watoto, kuwahimiza kwenye project kama hii sana. Hautayapata haya katika miji mingine mikubwa sana, hasa sehemu kama hii ya Cibitoke ndogo, lakini leo Cibitoke imekuwa maarufu kwa sababu ya watoto kushiriki katika misabakati mbalimbali. Allahu Akbar.
Na kwa kumalizia, ujumbe wako kwa kiongozi ambaye anayeongoza Markaz Al Hikma ambaye ni mwalimu wetu ambaye Imam Raja, tungetamani kwamba kusikiliza angalau ujumbe wako wa mwisho ili tukimbie katika semina ambayo.
Naam. Ujumbe wangu kwa imamu ni kumpongeza sana kwa kazi kama hii, kazi ya taalimu al-Quran. Mtume SAW anasema khairukum man taallama al-Quran wa 'allama, mbora wenu sio mbora kwa pesa, sio mbora kwa cheo. Cheo cha Allah mbele ya Allah ni yule mwenye kuisoma Qur'ani kisha akafanya mikakati ya kuisomesha. Ndiyo hii Imam Rajab amefanya. Hii ni jambo likubwa sana, lakini ja ziada amenifurahisha na jambo limoja. Kwa sababu nimemuuliza hawa watoto wanasoma kila siku, akasema naam. Wanasomeshwa mada zingine, naam. Lakini la ziada ana mikakati ya kuweza kufanya kuwasomesha kizungu hawa watoto hapa hapa. Hilo ni jambo na mimi mwenyewe inshallah nitashirikiana naye na jamaa zangu katika kumunga mkono watoto wasome Qur'ani na wasome vile vile na dunia yao. Hiyo ndio jambo muhimu sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji, kama nilivyoelezea, nilikuwa naye hapa Maalim Ahmed Mohamed Kassa, anamaliza hapa ziara yake na moja kwa moja tunakimbia sehemu ambayo anaenda kufanya semina na maimamu pamoja na viongozi wa Komine Ntahangwa. Kama ndio mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utapata darasa zake zote ambazo atakavyokuwa yuko hapa jijini Burundi, Bujumbura. Ripota wa Kiislamu ni Hamza Mahane kupitia Al Huda TV Burundi. Mungu atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.